Bariki. Umepoa. Umepoa shemeji. Umepoa. Mungu akubariki. Nguo yako hii Kajala umeinunua. Ya leo nzuri, ya leo nzuri. Ya leo nzuri. Nimemwangalia Kajala mwanzo mwisho, wakati anatembea catwalk zake, wakati anatembea miondoko yake, wakati anatembea na namna anavyonukia leo Kajala na nywele zake fupi za chini, amesadifu yaliyomo kwenye hiki tunachoenda kukiona leo. Hivi ndio natakiwa mtoto wa kike kufanya kazi, sio unakuwa slay queen unafungiwa ndani. Huyu ndio Kajala tulikuwa tunamtaka. Huyu ndiye Kajala tulikuwa tunamtaka afanye kazi namna hii.
Kwani kuna wengine wanafungiwa ndani?
Sasa kwa mwanzo alikuwa anafungiwa ndani huyu. Alikuwa anafanya slay queen mara South Africa mara Dubai, hujui anafanya kazi gani. Sasa huyu ndio Kajala tunayemtaka wa kufanya kazi. Anafanya kazi, ukimaliza kufanya kazi unapata hela, una enjoy. Huyu ndio Kajala tunayemtaka, sio Kajala wa kukatakata viuno, sio Kajala yule wa kufungiwa ndani anapelekwa Dubai, anapelekwa. Huyu ndiye Kajala tulikuwa tunamtaka. Sifa kubwa ya mwanamke ni kufanya kazi. Ukifanya kazi unakula jasho lako, ukila jasho lako unatengeneza hazina ya kizazi chako, manake mtoto wako atajifunza kupitia wewe. Hicho ndicho kikubwa tulikuwa tunakitaka. Leo umemwona Kajala kavaa kigodoro?
Hapana.
Umeona kacha kitovu wazi?
Hapana.
Amevaa wanasema she looks so mwa. Watu wanasema she looks so mwa. Kwa hiyo nimwambie tu Kajala usiku huu tunachoenda kukiona kiwe kizuri. Amesadifu yaliyomo, ila apunguze wivu. Sasa umeona toka umeona HARMONIZE kapata chuma kile cha Kinyarwanda, ameanza kutumia Insta stories za mapasho. Wewe toka lini ajiseme tu oh HARMONIZE alimfundisha kuoga, oh umheshimu alokufundisha kuoga. Hayo ni maneno ya mkosaji. Yeye apambane na series yake, apambane na content yake sasa hivi, lakini HARMONIZE tayari ameshakwisha. Kwa hiyo aache vijembe. Nimemwambia hapa Kajala. Yuko hapa Kajala, vijembe. Ameshaondoka eh? Nilikuwa namfuata nimwambie vijembe sasa aache.
Sawa,
Mwijaku umepoa.
Nimepoa, ngoja niongezee na miwani kidogo.
poa, by the way, problem yenyewe Mwijaku hii.
Unaulize tena.
Das kutoka Uturuki.
Yes. Kutoka Istanbul umeona mapato ya jimu ameiona.
Appearance imejaa.
Niwaambie tu mwanaume hasifiwi kuvaa mikanda. Mikanda wanavaa watoto wa kike. Ukiona mwanaume anasimama anasema navaa mkanda sina tumbo, ni mpumbavu. Mwambieni aende jimu akafanya mazoezi. Sifa.
Mbona
Paula huyu hapo, karibu mama. Mzaa chema, karibu sana Paula, mtoto mzuri. Nimekukuza mwenyewe mwanangu, karibu. Cheni hapo, cheni. Umepoa ndugu wangu. Umepoa Paula. Umepoa baba. Niamkie sema kama baba. Mwache shemeji yangu, mwache, usiongee chochote. Asiongee kitu. Sitaki.
Lakini Paula amepoa, amepoa.
Sitaki. Mtoto mdogo.
Lakini kapendeza.
Mpe nafsi. Hapana, mpe nafsi.
DC umeona gauni leo?
Mpe njia.
Umeona gauni lake?
Mwache apite.
Amepoa mtoto DC.
Paula mama nenda. Nenda mama, mtoto mzuri, marhaba. Mmemsikia mwana alivyovaa kiheshima leo? Ndio tunamtaka Paula wa hivi. Ndio tunamtaka Paula. Kama mimi ni mtoto nimelelewa katika maadili. Huyu ndio Paula tunayemtaka. Leo naweza nikasema mama yake Kajala leo ndo amemleta Paula yule ambaye tulikuwa tunamtegemea. Paula mwenye maadili aliolelewa chini ya P-Funk. Paula aliolelewa na bibi yake, Paula aliolelewa na shangazi zake, Paula aliolelewa na mama zake wadogo. Ndio huyu hapa. Umeona alivyopendeza? She look mwa. Mko hujamuoa. Pale amekosea. Pale amekosea kabisa MARIOO. Na hili lazima tumwambie amekosea. Huwezi kumuita mama mkwe kabla hujapeleka barua, hujapeleka ndoa. Huyu mtoto ana wazazi, ana mama, ana baba. Ana wazazi, ana mama, ana baba. Kwa hiyo lazima pande zote mbili zipate heshima, lazima pande zote mbili zipokee na zipate baraka kwa pande zote mbili, ili baraka iwepo, mtoto aende kupata mzazi. Leo huwezi kumuita Kajala nani mama mkwe.
Okay, sawa.
Sawa, lakini pia naomba niongezee hapo, lakini pia tuliona Kajala alienda nyumbani kwa MARIOO nadhani pale wakawa wanacheza challenge.
Naye amekosea mama mkwe, kajirahisisha sana pale, maana yake unaonekana unamuuza mtoto. Apunguze kwenda kwa wake mpaka warasimishe. Na hii Kajala nimwambia kwenye ushughuli yake leo, apunguze kwenda kwa wakwe mpaka warasimishe.
Mpaka asinyeshe.
Wakisharasimisha ndio vizuri uende. Hivi unavyoonekana unaniona cheap. Mtapewa Big G, mtapewa Big G, mnakula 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 Big G, kisha mnatimu ulio na mwanao. Ni aibu. Aache kwenda. Hata ukienda kwa mkwe, kitovu unatakiwa ukizime. Kajala, unapokwenda kwa mwanaume anayetembea na mtoto wako, ficha maumbile yako. Kitovu kile anapaswa akifiche. Kwa sababu unapomuonyesha kitovu, haya MARIOO yake kutamani nawe ndio yatauli yale yale yazimata. Alafu haja kusema mchawi nani? Mchawi kumbe muda mwingine ni mwenye Kajala.
Okay, sawa. DC hapo umesema kwamba Kajala apunguze kusema vijembe kwa sababu HARMONIZE kuna mtoto mwingine wa Rwanda. Lakini kwa mujibu nilivyofuatilia, yule binti Yolo the Queen alifanya surgery.
Sasa haijalishi au amefanya surgery, yule ni mwanamke naye nenda kafanya surgery kama unamuonea wivu. Kama unamuonea wivu nenda
Lakini Uone kama Kajala na OG
Haijalishi afanye surgery asifanye. Hiyo sisi tunatumsi, wewe una uhakika kama amefanya surgery? Sisi ripoti za Rwanda zinasema hivyo, wewe natural muona.
kwa mujibu wa ripoti za Rwanda.
Hapo wangapi wanasema Hamisa kafanya surgery? Wewe ulimuona Hamisa kafanya surgery? Si nyinyi vyombo vyenu kuta kucha mnaripoti Hamisa kafanya surgery, lakini mnasema kafanya surgery, surgery gani? Hauna uhakika. Kwa hiyo maneno ya kusemwa yapo, kizuri akosi, yani wanasema mti una matunda ndio.
Unaopiga mawe.
Sasa hivi HARMONIZE yuko vizuri na mtoto ule.
Okay, lakini pia tukihama hapo kidogo, Zuchu ametoa nyimbo mpya, kwa upande wako wewe umeipokeaje?
Katulia. Yuko vizuri yule mtoto, yuko vizuri. Nafikiri kwa upande wa wanawake sasa hivi ukimtoa GDJD na Maua Sama, nafikiri hao ndio wenyewe sasa hivi wana take over.
Sawa, Mwijaku umepoa bwana.
Mwijaku, attention yote inabaki kwako kule kule ndani.
Dakika kadhaa. Okay, sawa bwana, hongera pia leo umeweza kupost list ya ubalozi wako. By the way, unakuwa influencer ambaye mwenye balozi nyingi sana.
Mmeziona? Alafu sio balozi mimi, naomba mnielewe. List ya makampuni niliyoyatag ni makampuni ambayo ni consistent nafanya nayo kazi, maana yake wameona changes na impact. Mimi sitangazi ubalozi wa kiduka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kaiba hela, kanunua simu zake 20, kanunua nini, sijui ananiita mimi kaa hapo wewe balozi. Siwezi kuwa balozi wa kampuni kama hizo.
Sasa hapo hujumu uchumi mbona kama unamuingilia nani Baba Levo?
Mimi nimekwambia siwezi kuwa balozi wa duka, mtu kafanya uhujumu uchumi, kanunua simu 100, anaweka dukani, anasema mimi na wewe balozi.
Okay, sawa. Maliza.
No, mimi ni balozi wa makampuni hai.
Okay, sawa. Mwijaku.
Umeona pale, ngoja, kuna Silent Ocean, kuna Pangani Water, kuna Hamidu City, kuna nini?
Nasikia mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, kama ambavyo unaweza kutazama kwa mbali, ni Paula Regency, ambapo leo kutakuwa na tukio la kihistoria ambalo mpaka sasa hakuna ambaye anafahamu nini ambacho kinaenda kutokea, nini ambacho kinaenda kufanyika. So mimi na timu yangu nzima tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitajiri usiku huu hapa Hyatt Regency. Mimi naitwa Nick Tozi. Kitu ambacho natakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Kajala na mwanae wakiwa wanaelekea kukaa sehemu kwa ajili ya kupumzika. Tazama sasa hivi huyu ambaye unamuona ni Paula akiwa na mama yake Kajala, lakini pia pembeni huyu ambaye amevalia nguo ya nyekundu ni Zamaradi Mtetema. Maswali ni mengi sana, ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea usiku huu wa leo? Kuna nini ambacho kinaendelea? Huyu ni Paula akiwa amevalia gauni lake kama ambavyo unaweza kulitazama, mashallah amependeza sana. Kwa wale madesigner, watu ambao wanapenda mavazi fashion na nini, unaweza ukalitazama gauni la Paula alafu ukanipa comment yako, amependeza kiasi gani, amependeza kwa asilimia ngapi? Unaweza kulitazama kuanzia chini kama tausi fulani hivi. Unaona, dondosha comment yako hapo chini na uniambie Paula amependeza kwa asilimia ngapi. Lakini pia Kajala kama ambavyo unaweza kumtazama akiwa amevalia nguo yake nyeupe, amependeza sana. Swali kubwa ni nini ambacho kinaenda kutambulishwa usiku huu wa leo? Nini ambacho kinaenda kufanyika? Kitu ambacho nataka kufanya ni kukaa tu karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tutakuwa tukikusogezea karibu. Mimi naitwa Nick Tozi. Tazame vizuri Paula alivyopendeza, gauni lake la tausi. Gauni limeachia, ni gauni fulani kubwa. Wambea wananiambia kuwa Paula na mama yake walilala hapa au wameshinda hapa Hyatt Regency tokea asubuhi. Na maswali ambayo ni mengi ni nini ambacho kinaenda kutokea usiku huu wa leo? Umeshajua ni nini ambacho kinaenda kutokea? Zamaradi ana jambo gani? Kitu ambacho nataka nikumbushe kuwa Zamaradi alizindua YouTube, I mean TV yake ambayo itakuwa ikiruka kwenye kingamuzi cha Azam, na wengi wanasema kuwa inawezekana ikawa kuwa ni kipindi kipya ambacho kinaenda kutambulishwa siku hii ya leo. Inaweza kawa kipindi. Okay, mimi bado sijajua.
Nadhani pia hata wewe haujajua, so kitu ambacho ndio kufanya ni kukaa tu karibu na YouTube channel yetu, usubscribe ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri usiku huu wa leo. Kama unavyoweza kumtazama na Paula akiwa na mama yake, mama yake akiwa anatoka kidogo, amebaki Paula. Paula amependeza sana, as you can see. Yes, as you can see, she's looking good. Eh? Yes. Unalipa asilimia ngapi vazi lake la usiku huu wa leo?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.